Leo ni Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2022. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Kingweta Mpenja TV. Mapema tu tuko hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza wa duru la pili la ligi kuu ya NBC. Katika michezo 15 ambao Yanga Sports Club tayari wamekwisha kucheza, wameshinda michezo 12, lakini wametoa sare ya michezo mitatu huku wakiwa na alama 39, wako nafasi ya kwanza. Kwa wapinzani wao wa leo Kagera Sugar, wao katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya 8 katika michezo 15 ambao tayari wamekwisha kucheza, wameshinda michezo mitano, wametoa sare michezo mitano, lakini pia wamepoteza michezo mitano. Ukiangalia kwa takwimu hizo tu, mtazamaji wa Mpenja TV, unaweza kuona ni kwa namna gani mchezo wa leo utakuwa ni muhimu kwao. Yanga Sports Club wanataka kuendeleza ubabe wa kutikisa nyavu za mpinzani, lakini pia kwa mpinzani Kagera Sugar na yeye anataka kutikisa nyavu za Yanga Sports Club, azidi kujiweka katika nafasi nzuri zaidi. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Anapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa maroli aina ya FAO, lakini pia mashine aina ya XCMG Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kisasa zaidi, wanapatikana Kariakoo, karibu kabisa na Shell ya Big Bond, bila kuwasahau Vunja Bei. Hawa ni wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Hali ya hewa hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa iko shwari kabisa, jua haliko sana, lakini pia hakuna wingu la kuashiria kwamba kutakuwa kuna mvua, na kama unavyoona mtazamaji wa Mpenja TV, washabiki wameanza kujitokeza hapa, lakini pia wafanyabiashara wa jezi za timu mbalimbali tayari wako hapa wanaendelea na biashara zao, na waona pale wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, wauzaji wa jezi za Yanga Sports Club, lakini pia unaona washabiki wengine pia wameshaanza kujongea jongea hapa, kama unavyomuona hapa mshikaji anakwambiaga kwamba ni shetani yuko hapa mapema tu bwana, ili poti la mtoto ujue ili mambo
Hii sio poti. Hili ndio kombe la Simba la FA atachukua hili. Na nimepewa kabisa na watu wa Simba wao.
bwana wewe, ili si poti hili,
Hii sio poti, kombe la Simba.
hili ndio kombe. Ah bwana bwana,
Kombe la Simba. Yap, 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 yap.
hebu nione kombe lako nani limeandikwaje ile kombe la Simba? Hili ndio kombe. Ah, sasa mbona umempa kombe hili dogo? Alafu mbona kombe lenyewe la njano hili?
Ya njano, hii ndo kombe la Simba atalichukua.
Sasa hii si njano hii, njano si Yanga hii.
Njano wapi? Dada, tunaanza kwanza kuongea. Leo tunacheza matches, kuna ya saa 4 na ya saa 1. Tukiacha uongo tuongee ukweli.
Mimi nataka huo ukweli, twende hapo.
Unajua ukiwa na adui yako kijijini akataka kugombea ubunge, inabidi adui yako mpigie kura, anaweza kaleta maendeleo na ukapata ulaji. Leo Simba anacheza na Morocco. Leo namshabikia Simba. Hapa sio umenielewa?
Wewe yani, hebu tuanzie hapo vizuri, tuwekane sawa. Unamshabikia Simba
Yaani hapa Kafu wanasema hivi Tanzania anacheza, sio Simba. Yaani hapa ni Tanzania, kama sisi tunasema Morocco anacheza na Tanzania, sio Simba. Leo lazima wawe surua wawe kwa gongeli.
na Berkane wewe?
Ili tukirudi hapa Tanzania tutabadilishaneni majengo ya Mungu. Simba ataenda kuzimu, sisi Yanga tutaenda mbinguni. Yeah.
Bwana Shetani, mbona sasa sikuelewi? Ina maana kwamba unamaanisha leo Simba Sports Club katika mchezo wao kule wa kombe la shirikisho Afrika watamfunga RS Berkane kwa goli moja ama mbili bila.
Sio Simba, Tanzania.
Sasa ndio tunawakilishwa na Simba na wewe.
Anyway, narudia tena. Ukiwa na adui yako anataka kugombea kura, mpigieni kura, alafu baadaye alete maendeleo, alafu na upate ulaji.
Kwa hiyo leo unamshabikia Simba
Nataka niongee ukweli. Simba kweli kaenda klabu bingwa, lakini asije akasema hivi dunia imeisha na bado Simba ana rekodi ya kuamsha kombe la klabu bingwa.
kombe la shirikisho.
Asubiri yani hajawahi sio kama umenielewa. Simba hajawahi kuchukua kombe akalinyanyuka juu akasema tuna kombe la klabu bingwa. Asubiri Yanga tuwe tunyanyushe. Sasa hivi kweli tuko chini, hatujakataa Yanga, lakini kikosi hiki cha Mayele, wallahi wa billahi, klabu bingwa tunaingia kila timu itokuja tunachinja.
Sasa mbona nao wanasema kwamba lazima watatetea ubingwa wao wa ligi kuu hapa?
Nani Simba?
Ndio.
Simba hivi dada, unamjua Mayele?
Wanasema mmetangulia tu.
Hivi unajua maana ya hii hapa? Unajua maana yake?
Mbona kwa hasira sana?
Maana amani iwe juu yenu.
Maana yake nini?
Amani iwe juu yenu. Tanzania amani juu yenu, ndo maana yake. Hey.
Haya, tuje sasa katika mchezo ambao mnakwenda kucheza na Kagera Sugar.
Yap, yap.
Wewe ukiangalia mnahisi mtachomoa, maana Kagera Sugar nao wako vizuri, kuna akina Hamisikiza kule.
Yuko nafasi ya 7 kama sikosei.
Ya 8.
Ya 8. Kagera bageba lime bitoke. Yaani waende wakalime ndizi, ntubai takileki. Yo! Kagera nakufa. Mimi ni wa huko huko lakini leo lazima yani hapiti. Leo Kagera nakufa goli hili. Nataka niongeeni kitu kimoja. Naongeeni dado nisikie. Kwa huu mpira tunaocheza na Yanga walikaa wakasema kabisa mwaka huu tunachukua vikombe vyote. Tusipochukua vikombe, haki ya Mungu wana Yanga wote tutakuwa tumeharibika kisaikolojia. Tusipochukua vikombe. Lakini na imani tunachukua vikombe vyote vya chai, vya likasusi, yoyote, hata akiwekwa kikombe cha mwanamke tunabeba.
Haya, twende. Leo utakuwa ni mchezo wenu wa kwanza kuingia katika duru la pili la ligi kuu ya NBC. Michezo 15 mmeshamaliza na mko kileleni mkiwa na alama 39 kwenye michezo 15, mmeshinda 12 na mmedraw michezo mitatu. Ukiangalia leo mambo yanavyokwenda kuwa huko, unahisi kwamba na leo mtakwenda kuanza duru la pili vizuri kama mlivyoanza katika lile duru la kwanza?
Unajua sehemu ukiweka pesa lazima ije pesa. Ukiweka 100 inakuja 100. Sisi tumemnunua Mayele mabilioni matilioni. Leo lazima Kagera afe hili. Kagera so poa. Wanakula miwa wale. Lakini kwa huu mpira anaocheza Yanga anakufa. Tukacheza na Azam kwao anakufa. Simba akija
Kwa goli ngapi leo?
goli ni moja.
Mfunga nani?
Sisi tushasema kwamba kocha ashawaambia mkifunga goli moja anza kupiga mpira kuwastarehesha watu kwa pasi. Ila kuanza tunaanza makiki. Ila Mayele anakabwa dada, tuongee ukweli. Mayele washamjua anamkaba kama ile mechi ya Morogoro. Ile mechi sana nani wa kwanza analipiga goli lakini Mayele wanamweka hii. Wanamkaba, tuna pressure kidogo, lakini anyway yuko vizuri. Namshukuru Mungu. Nawashukuru dada, mpira ndio kwanza wajue kwamba mpira ni michezo. Nawaambieni watu wa Simba waache kuwa wanatupiga. Tulikuja wakatupiga bana. Kombe lao ila hapa.
Haya.
Hii ndio kombe la Simba dada.
Haya, huyo ni shabiki wa Yanga Sports Club maarufu kwa jina la mwenye anajiita Shetani wa Yanga Sports Club. Tumekutana naye hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa ikiwa tunasubiri muda. Watu walikuwa wanahesabu miezi, walikuwa wanahesabu wiki, walikuwa wanahesabu siku, lakini sasa hivi tunahesabu masaa machache tu kwenda kushuhudia mtanange huo wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar. Mambo yatakuwa vipi? Dakika 90 za mchezo ndio zitaamua nani ni nani, nani aanze vizuri katika duru la pili la ligi kuu ya NBC. Je, ni wenyeji wa mchezo Yanga Sports Club ama ni wageni wa mchezo Kagera Sugar? Wacha tuone. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni King Mweta. Endelea kufuatilia Mpenja TV kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea leo kwenye mchezo huu wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar. Mpenja TV tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari